Hello guys, Sally again. Hello guys. Mko aje? Mko poa? Mko fiti? Pia mimi hapa hivi niko fiti. Namshukuru Mwenyezi Mungu by the way kwa kunionyesha siku ya leo by the way. Hope pia nyinyi mko fiti pale mko. Msishangae mbona nimeanza na ile intro. Hii intro umeelewa mtu anafanyangi hivyo ni kale kama mwanamke kanaitwa Sally. Nikasema hello guys, Sally again. Kizungu akajui yani. Ama sijui niseme kama meza ni kidheri mingi amekula. Anyway, tuache hiyo story guys. So guys, mimi kitu yenye niko hapa leo kuongelelea ni about issues zenye tuko ndani saizi ama situations zenye tuko ndani saizi. So guys, leo hivi imekuwa kitu around saa 3 asubuhi, bro akanipigia simu akaniambia, "Hey Ramsey bro, nataka unipeleke mahali." Nikamuuliza, "Bro, nataka nipeleke wapi?" Akaniambia like, "Bro, unajua tu saizi venye niko vitu zangu zilifanya nini? Zilifanya kuibiwa. So nimefanya juu chini na nimejua penye vitu nani aliiba na najua penye hadi ziko." Nikamwambia, "Oh bro, kama umejua pale vitu ziko basi tufanye nini, tuende vitu zako." Akaniambia, "Bro, sawa, wacha nitafute LEVYNE. Hii story nataka watu wasichukule kama ni jokes. Tuende na LEVYNE tuchukue vitu penye ziko." Nikamwambia, "Okay, sawa bro, tutaenda tuchukue vitu." So ikakuwa kitu around saa tisa, saa 9 LEVYNE akanipigia akaniambia, "Ramsey uko wapi?" "Niko hapa na bro wako." Ananiambia like alishajua pe vitu zake ziko, nataka tuende. Okay, basi mimi nilikuwa nimemaliza na issue za juu mimi unajua mimi ndio natekea van. Nilikuwa nishamaliza na issue za van, nisham prepare, alikuwa nimemwacha akiwa fiti, nikamwambia anko, weka hapo na van, mimi narudi masaa mengine. Okay, sawa. Place yenye yako sitataja. Place yenye yako sitataja. So tukatoka tukaingia kwa gari, si ndio, tukakuza tukafika. Nashukuru Mwenyezi Mungu by the way, bro alikuwa ameongea na caretaker hiyo ploti, ndiye alitufungulia gate. So tukaingia, na kitu kingine ni walikuwa wageni kwa hiyo ploti, walikuwa wageni. So wenye tulisema tunaenda nyumba fulani yenye mtu anahamia, tukaelekezwa, tukasema ni hapo, tukafika. Guys, hata kama walisema huu mwaka ni wa kupanuliwa, Sally anapanua. Sally ndio winner wa kupanua hii mwaka. Ramsey Richie. Tena saizi guess what? Ako na mzungu ama ni Mnigeria. Juu tumefika pale, bro akaona vitu zake. Bro akasema acha siku hizi aingie bedroom. Akapatana vitu zake. We, sisi tuko pale tunang'ang'ana na Kiswahili tunasema vitu ni zetu. Wacha sasa Nigeria naanza kuambia ati ma you are disturbing my fiance my. Sasa mimi na juzi juangi kizungu. Nikabidi kwanza nimekul ni nyamaza. Sasa naye akapata advantage akaanza kufurahia juu tujui kizungu anaanza kutuchekelea pale. So pale bro pia akang'ang'ana na kizungu yake, LEVYNE ndio huyo, wakatry yako tukaongea tukaeleza jamaa, jamaa akatry kutusikiza. Jamaa by the na story mingi. Ule mwanamke yako na maishu. So wakasema vitu ziko kwa nyumba ni zao. Tukaitisha receipt za vitu basi. So ilikuwa kuitisha vitu za receipt. Sally akaingia. Tukasema ameendea receipt bedroom. Kumbe Sally hakuwa ameenda bedroom, alikuwa ameenda kitchen. Sally ndio na kisu mbili. Karibu tugeuzwe kuku. Sisi ndio hao LEVYNE huyo, bro huyo, mimi huyo, cameraman ameruka nje tumekimbizwa. So bro, tukaambia bro haina haja tuumizwe. Juu Sally tunamjua vurugu zake. But leo tujakuwa na vita. Tujakuwa na vita. Tulikuwa tunataka tu like vitu zetu tu, vitu za bro actually hata si zangu, vitu za bro zirudi, but mimi nachukulia vitu za bro kama zangu. Tukaambia bro, sasa we fanya venye utafikiria bro. Sasa amesema action yenye atatake, mtu asimlaumu. Na pia mimi naweza sema like bro, juu umeona vitu zako na umeona Sally ako nazo, haina haja utumie nguvu juu kama ni polisi umemfikisha na baada ako na connection na polisi akatoka. So bro, mimi tutakwambia tu fanya kitu yenye utafanya chochote, fanya kitu yenye utafanya chochote. Mimi sikwambii mara nini, fanya jambo lolote lenye utaona linakufurahisha, fanya jambo lolote lenye utaona vitu zako zinaweza rudi bro, fanya juu pia mimi bani hizi stories zinakuwa wasi.
Sally ako na huyu leo, mwanaume ako na huyu, ako na huyu, ako na huyu. Ashaanza story mara nyingi. Leo yako na Nigeria. Wanaongea kizungu na Sally mwenyewe atajua kizungu, sasa sijui hata anaomba aje maji. Anaambia aje bwanake padi zimeisha. Sasa sijui anamwambia aje kwa kizungu. Sasa guys, mimi nasema tu naweza tu sema tu like mimi washukuru tu wale tu mnanipatia advice, wale mnanifuata pale TikTok mkinipea advice. Naweza tu sema mko tunayo roho, by the way, hiyo roho yenu ni fiti sana. Na nafurahia na hiyo roho yenu. So guys, na wenye mna hate, wenye mna hate, wenye mna hate, sijui sasa niwaambie nini. Wewe endelea tu kuhate, hiyo comment yako ndio naipenda. Kwanza unakuja na hating comment, unaandika paragraph nzima. Hiyo paragraph ungeitumia shule kuandika composition. Saizi ungekuwa unakula shida. Saizi unajua wewe unatumika kama mfano wa umaskini mahali fulani. Sijasema wewe ni maskini, lakini huenda. So wewe endelea kuhate. Mimi unijui, unilishi, univalishi. Mimi niko tu hapa hivi. Yes, issue niko nazo zinanisumbua zenye wewe pia hujui pia kama zitakufikia. Wenye mnasema mimi ndio nilianzia hizi issue, sikatai mimi nilianzia hizi, lakini sikuambia hizi issue ziendelee kukua hivyo. Lakini kumbe ni hata kama ni mimi nilianzisha, at least mimi nilifanya kuchimbua kitu ilikuwa imejificha ikakuja peupe. But nimesema sorry bro, akanisamehe. So guys, wenye mnanipea advice, wenye mnanipenda, naweza tusema tu one love. Mimi nawapenda sana tena zaidi. Mwenyezi Mungu awajazie tu. Nawapenda sana.